Karibu Tuzo Online.
Ya kwanza ni waombe wapambane. Wachezaji waipambanie timu, wapambane kwa hali zote, wajitoe. Tanzania pamoja na yote yaliyopo, lakini tunaitazama Simba katika mchezo wa kesho. Kila mmoja anataka kuona Simba inafanya nini katika historia ya soka la Tanzania. Achana na hayo mengine yanayozungumzwa zungumzwa huko, pengine na wengine wakijinadi kwamba wao wako upande mwingine, yanaweza yakawa ni maneno tu, lakini rohoni wanaamini kwamba sisi ni Watanzania na tuiombee Simba ambayo ni ya Tanzania. Mimi ninachoshauri cha kwanza kwa wachezaji, wajue kwamba Watanzania wanahitaji matokeo chanya katika mchezo wa kesho, pamoja na maarifa wanayofundishwa na mwalimu wao, lakini pia waoneshe jitihada binafsi, wapambane kufa kupona kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho ushindi unapatikana. Lakini pili, kwa mashabiki nadhani imetolewa nafasi 35,000 kuingia uwanjani. Hebu tujitokeze 35,000 tujaze uwanja huo. Kikubwa tutakachokifanya kama mashabiki ni kushangilia muda wote kwa nguvu zote. Makelele yetu ya waamshe wachezaji wa Simba Sports Club kujua kwamba hawa ni Watanzania, wako nyuma yetu na wanahitaji ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo mashabiki tujitokeze kwa wingi siku hiyo ya kesho, twende kuishangilie timu yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba inapata ushindi. Lakini tatu,
Na wewe Masau Bwire, wewe pia utakuwepo kesho na utaishangilia Simba.
kesho nitakuwepo uwanjani mapema kabisa nikishirikiana na Watanzania wenzangu wazalendo. Mimi ni afisa habari wa Ruvu Shooting, ninafanya kazi huko, si mshabiki ama mwanachama wa klabu ya Simba ama klabu nyingine yeyote, ni Ruvu Shooting.
Ni kweli.
Lakini linapokuja suala hili linalogusa masuala ya kimataifa na kitaifa, hebu tuungane, tuwe kitu kimoja, tuoneshe uzalendo wetu, tuwasapoti wa kwetu. Hivi kweli tuende tuwasapoti Gendarmerie? Watatukumbuka wapi? Watatusaidia wapi? Lakini Simba tuko nao hapa, tukipata lolote tunashirikiana, tukipata laheri tuko pamoja. Sasa Simba wanaposhinda, kwanza sisi hata vilabu vingine tunafaidika. Wanapofika hatua ya juu zaidi, nadhani ushiriki wa timu nne ni pamoja na matokeo mazuri ya klabu ya Simba. Sasa mimi ninachotaka kusema hapa, Watanzania tuungane kwa pamoja. Kesho tuwe na wimbo mmoja, iwe ni Simba Sports Club, Simba Sports Club, robo finali shirikisho barani Afrika. Tuimbe wimbo mmoja kama Watanzania, tuwasapoti Simba Sports Club kwa sababu ushindi wao, kusonga mbele kwao ni tija kwa taifa na timu zetu pia. Lakini pia kwa Mkai, mimi nimepokea message hapa kutoka kwa mtu mmoja anaitwa, anasema labda nisome, naitwa Juma Omari, mwambie Manula asiruhusu goli lolote kesho, na asiporuhusu goli, mimi tayari nimeandaa kilo 100 za mchele, nitazituma na atazipata kupitia kwako Masau Bwire.
Ndio. Naam, karibu.
Huu ni ujumbe na usoma kutoka katika simu yangu. Kwa hiyo Manula huko aliko apokee huo ujumbe kutoka kwa huyu mtu wa Morogoro. Kilo 100 atakapokuwa amedhibiti lango lile, mimi nitazipokea na nitakuja kumkabidhi ili afurahi pamoja na familia yake. Na haya yote Watanzania, hamasa zote hizi, haya yote ni kuhakikisha kwamba Simba anapata ushindi kwa mchezo wa kesho.
Sawa
Tuache tofauti zetu, Tofauti zetu zile kwenye ligi yetu, lakini linapokuja swala la kitaifa na kimataifa, kama ambavyo Simba inapeperusha bendera, inakwenda kama timu, lakini inapeperusha bendera ya Tanzania, huko wanasema ni timu ya Tanzania hii. Kwa hiyo inapofanya vyema, sisi sote wa Tanzania ambao tuko Ruvu Shooting, sisi sote wa Tanzania ambao tuko Mtibwa Sugar, sisi sote wa Tanzania ambao tuko Young Africans, tunatajwa pia, tunanufaika. Kwa hiyo tuwasapoti Simba katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Mimi mchezo unachezwa saa 4 usiku, lakini saa 1 kamili nitakuwa pale uwanjani.
Sawa, asante sana Masau Bwire kuungana nasi usiku wa leo na ujumbe wako umesikika kwa uzuri sana. Nikutakia usiku mwema Masau Bwire.
Asante sana, tuko pamoja bwana. Kesho Simba waende na mfumo huu wa PTK plus fukunyua. Ni mfumo mzuri ambao umewaweka watu vizuri.
Sasa hapo kidogo tufafanulie mpapaso huo PTK.
PTK tunamaanisha kwamba Simba waende pale wapapase, watingishe, wakung'ute, alafu wafukunyue. Mambo yote burudani kabisa. Kesho Watanzania tunafurahia majira ya saa 5 hivi, tukiamini kwamba sasa hao robo fainali na Tanzania inazidi kupasua anga katika medani ya soka.
Asante sana Masau Bwire.